Hivi una siri Abdallah, baina yako na Allah, takataka
Naam, jongea nami wakati kama huu katika maendelezo ya tafsiri
Allah,
na kukumbusha ndugu Muislamu kwamba tulipo ni katika Suratu Naziati
epushe adhabu
na aya ambayo tunayo
ya Allah.
ni ile inayosomeka fasabiqatu sabaqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapiza watu wafahamu kwamba viumbe vyote duniani vifahamu Mwenyezi Mungu ana malaika ambao ni wasindikaji, sawa, wasindikizaji, wanaosindikiza nini? Biarwahi lmuminina ila aljanna, roho za waumini waingie katika pepo. Mtu akifa akiwa ni abaru, sawa, basi roho yake inasindikizwa na malaika special kabisa, lazima wafahamu hilo. Ay almalaika, malaika ambao allati wao wanasindikiza biarwahi almu'minina ila aljanna, roho za waumini waingie katika pepo. Falmudabbirati, Mwenyezi Mungu anaapia kwamba kuna malaika ambao wenyewe ni wapangaji wa mambo, kwa maana Allah anavyotaka zile makadiri zake zinakopita, sawa, katika amalihi, matendo yao yale wanayoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanayapangilia vizuri kama ambavyo Allah ameyataka. Malaika ambao tudabiru shuun alkaun, yale mambo ya ulimwengu mzima ya wanadamu yanapangwa na malaika biamrihi ta'ala, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda katika suala la arriyahi, hewa hii unayoitumia, sawa, hii hewa unayoitumia wewe mwanadamu minarriyahi, katika hewa, wal amtari, na mvua. Kuna malaika, ndio maana tunaambiwa malaika ambao wanateremsha mvua ni wengi sana, kiasi ambacho toka mvua ianze kunyesha dunia iumbwe, lile tone la mwanzo la kunyesha mpaka leo tunaendelea kupata neema ya amtari, mvua. Tutambue kwamba kila malaika mmoja huwa anapewa kazi ya kuwakilisha tone moja litoke juu. Yani vile unavyoona mvua imenyesha mkoa wa Arusha, mkoa wa Mwanza, ama Dar es Salaam, sawa, ama Morogoro, ama Dodoma, basi fahamu yale maeneo kwa muda ule mvua imenyesha, basi ujue kila tone ambalo limeshuka pale kaja malaika mmoja ambaye hakuwahi pewa kazi nyingine isipokuwa kazi hiyo peke yake, na anapoifanya hiyo kazi huwa harudi. Sikiliza, akishashusha mvua mitaa hii, sawa, kwa kipimo anaambiwa peleka mvua, sawa, kiwango hichi hapa, basi wana shuka wale malaika. Yaani vile unavyoona mvua inanyesha bwa shwa, ujue zile checheza za manyunyu zimeshikwa na kila malaika mmoja, na akishafikisha chini ili zisiwe na madhara, kwa sababu anatoka nalo tone katika mbingu, akiteremka nalo mpaka hapa karibu na dunia, karibu na ardhi, sorry, karibu na ardhi, lisiwe na madhara kwako. Lingelitoka juu moja kwa moja likashuka chini, basi nadhani hakuna kiumbe kingeishi kwa spidi, yani makali jinsi yalivyo. Malaika hawa wamo, na ndio maana Mwenyezi Mungu anawaapiza watu wapate kufahamu kujiapiza kwake kwamba nao malaika wa hivyo. Lakini pia tudabiru shu'unul kaun biamrihi al-arzaqi, malaikatul arzaqi, kuna malaika wa riziki. Wako malaika ambao wanafanya kazi ya kugawa riziki. Naona Wal amari, na sawa na umri. Na malaika wanashughulika na umri wako, wao ndo wanakupangia jinsi ya kuishi, lakini biamri, mfanyaji yote haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghairi dhalika min shu'uni dunya, na kuacha haya katika mambo mbalimbali ya duniani hapa. Aksama subhanahu bihadhihi al-awsaf, Mwenyezi Mungu ameapiza hizi sifa za hawa malaika al-khamsa, sifa tano, ala anna al-qiyamata haqqun, ni dalili ya wazi kwamba watu wafahamu kiyama kiko na uhaki ndani yake. Na jawabu al-qasami, kwa sababu kuanzia wanaziati wanashitati fasabihati fasabiqati sijui falmudabbirat amra, jawabu ni mahadhufi jawabu, kwa sababu kuna wao ya qasam na jawabu ya qasam, sawa, takdiruhu sawa, mahdhufi, imeondoshwa, ambako inaweza ikatokea kwamba yote haya watu wanatakiwa wafahamu, sawa, la tub'athunna wala tuhasabunna, hakika mfahamu kwa yote haya ndio jawabu lake. Haya ambayo yote Mwenyezi Mungu anayapiza, jawabu lake kwamba mfahamu ni wenye kufufuliwa na ni wenye kuhesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad dalla alayhi qawlu, Mwenyezi Mungu ameonyesha ndani ya kauli yake, yauma tarjufu rajifa, siku ambako atapuliza parapanda la mwanzo, paragundo hilo, arrajifa, lile la watu kufufuka, ndio arrajifa. Tarjufu kwa maana ya tamfukh, siku ambako tarjufu rajifa, litatokea parapanda la mwanzo, kwa maana patafufuka viumbe ambavyo vilikufa tayari. Lile gurubondo lile gurubundo, na tuseme pulizo la mara ya kwanza ndiyo tarjufu rajifa la mara ya kwanza. Thumma tatbauha radifa, kisha linalofuata lile la pili, sawa la kufufuka. Arradifa lile la kufufuka, hiyo rajifa la watu wakufa litatokea parapanda moja hilo ambalo likipulizwa basi kullu shay'in hali, kila kitu lazima kife isipokuwa anabaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo linaitwa arrajifa, sawa. Nafaqatu rajifa, kuna nafaqatu radifa na nafaqatu radifa likipulizwa puu, sikiliza kazi, mekucha. Matokeo yake ni watu wote waliokufa, amka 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 amka, mjomba, kumekucha. Allah, ila waina ila malikil mulki, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawma yunfaku fi suri nafakha alula, siku ambako parabandwa litapulizwa katika lile pulizo, sawa, baragundo lile, allati yatarajafu, gundo ambalo sasa lita sawa leta madhara makubwa sana. Watata wayatanazzalu laha kulla shay'in, na kisha patatikisika hiyo inzala, zilzala, wayatazallalu wayatazallalu laha kulla shay'in, na patatetemeka patatikisika kila kitu katika ulimwengu. Yani kila kitu unachokiona, kama ni nyumba, kama ni wewe, kila kitu kitatikisika. Tatubauha radifa thania, litafuata la pili, wa hiya nafakhatul qiyami min alqubur. Kwa hiyo la kwanza tarjufu, litawaua watu, na kisha mtikisiko utakuwa ni mkubwa sana. Naam.
Elimika Qasim TV, pata kujua.
Wa hiya nafakhatul qiyam min alqubur, nalo ni pulizo la watu kusimama katika makaburi yao. Ibn Abbas anatuambia arrajifa na arradifa huma annafakhatani alula wa thania, ni mapulizo mawili, la mwanzo watu wafe na la pili watu wafufuke. Fa amma alula, ama ile la mwanzo, Fatamitu kulla shay'in biidhnillahi ta'ala, patakufa kila kitu kwa idhini ya Allah. Wa mathania, ama la pili, fatuhyi kulla shay'in biidhnillah, kitahuika kila kitu kwa idhini ya Allah. Thumma dhakara ta'ala halata almukadhibina wama yulaqunahu min shadaidi wal ahwal, min ashadaidi wal ahwal. Mwenyezi Mungu akataja hali ya watu wenye kukadhibisha hayo kwamba hayapo bwana, ni uongo, na yale wanayokutana nayo baadaye katika shida mbalimbali, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwenye chakula Fahamu Rais Jamaa Taifa nahodha nane Riadha taifa, lakini pamoja
Ehe, wal ahwali, na hali na mitisho mbalimbali ya siku kama hiyo. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kulubu yaumaidhin wajifa. Naam, thumma naam, thumma naam.
atakayokuwasilishia siku hii
Aha.